Na tukiangazia mengine ni kwamba mahakama ya Mombasa imeelezwa namna mhubiri tata Paul Mackenzie alivyowatayarisha waumini wake kwa safari ya kufa kupitia itikadi za kidini. Shahidi watatu kwenye kesi inayomkabili Mackenzie na wenzake 94 ameelezea mahakama namna walivyofunga safari hadi katika msitu wa Shakahola, huku akisimulia jinsi Mackenzie, mkewe na wanawao saba walivyokuwa na uhuru wa kula. Francis Mtalaki alikuwa mahakamani na hii hapa taarifa yake.
So ningependa unionyeshe for 40 minutes you are in this compound. Huyu mama alitorokea upande gani?
Shahidi watatu kati ya wanne ambao wametoa ushahidi wao kufikia sasa amefichua jinsi walivyohadaiwa kutoka nyumbani kwao Eldoret kuja Nairobi na kisha Mombasa walipohudhuria mkutano wa Injili na kudai kuwa Paul Nthenge Mackenzie aliwaarifu nyakati za mwisho zimewadia. Baada ya muda, shahidi huyu aliyebanwa na mahakama anadai Mackenzie aliwaarifu safari ya Shakahola na kuwaagiza kuacha maisha yao na kujitayarisha kwa kiama.
Nataka kukurudisha tukienda katika compound ile mlienda, sivyo?
Kweli.
Shahidi huyu akieleza alivyofunganya virago na mamake na kubeba tu godoro hadi Malindi kwenye kanisa la Good News International lilikokuwa limefungwa mwaka 2019. Ameelezea namna safari yao ilianza kwa kupakiwa kwenye lori hadi msituni na kuanza maisha kwenye ardhi waliokuwa wamenunua kwa shilingi 2000.
Ukiangalia nyuma ya hiyo nyumba ni kichaka tupu.
Kwa hivyo nyuma ya nyumba ndio kichaka.
Pande hii nyingine hujaona mheshimiwa.
Yes, hatuwezi ona kwenye picha.
Yeah. So kulikuwa na kichaka bado. Hiyo nyumba imezingirwa na kichaka.
Hii nyumba imezingirwa na kichaka.
Ndio mheshimiwa.
Wewe unaona kichaka kwa hii picha upande gani?
Kinaonekana upande wa nyuma.
Mbali na haya, shahidi huyu alielezea matukio mengi yaliyogusia itikadi kali alizotumia Mackenzie, ikiwemo marufuku ya kwenda hospitali na hata kupata elimu. Mahubiri yanayosema yaliendelea hadi mapema mwaka 2023. Hata hivyo, shahidi huyo ameambia mahakama kuwa mfungo ulipoanza, kila mmoja alihitajika kususia kula na kunywa isipokuwa Mackenzie, mkewe na wanawe saba, sababu yake ikiwa kizazi cha familia yake kikifariki hakuna atakayefika mbinguni.
La, nilimfikisha station yangu yakaishia pale.
Shahidi huyu pia akieleza namna waumini walianza kutoweka mmoja baada ya mwingine, chifu wa Chakama akidaiwa kuzuru msitu wa Shakahola mara kwa mara na kuwa walifahamiana na Mackenzie. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.